Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Bado tuko katika kuangazia adabu za kuamka, kwa sababu kuna adabu na adhkar za kuzingatia tunapolala, na inshallah baada ya kumaliza tumeingia katika kufafanua adabu ambazo tutakana tuzingatie tunapoamka. Kadhalika kama kuna dua na adhkar na amal ambayo tutakana kufanya basi tuyafanye. Tulieleza kumtaja Mwenyezi Mungu ni katika adabu moja yetu tunapoamka, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana ilayhi nushur. Kadhalika tukaweza kuangazia pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuamsha, katika adabu ya kuzingatia ni kuweza kutawadha, na tutakuja tutafafanua zaidi. Katika mwongozo au amal alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipanguza macho na akipanguza uso, na tuliangazia kwa undani darsa iliyopita hikma ya kufanya hivyo. Katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye imekukotezewa tufanye tunapoamka ni kusoma aya za Qur'ani. Tunajua ya kwamba tunapolala kuna aya za Qur'ani tutakana tusome na faida yake tuliangazia. Mathalan, tunapolala tutasoma mwisho wa suratul Baqara, amana ar-rasul la yukallifu Allah. Hii ni katika adab na dhikr pindi tunapolala. Kadhalika unapoamka tu kuna aya fulani lazima usome, na leo tutaangazia ni aya gani ambazo hizi Mtume alikuwa akisoma anapoamka na kuna hikma gani ndani yake. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim. Abdullah ibn Abbas asema siku moja nilienda kulala nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sababu ya Abdullah ibn Abbas kwenda kulala katika hiyo nyumba ni sababu mbili. Sababu ya kwanza, yeye na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni cousins, ni Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib na Rasulullah ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kadhalika sababu ya pili kwenda kulala hasatan katika nyumba ya mke wake Maimuna, kwa sababu Maimuna Umm al-Mu'minin, Maimuna na Maimuna ndo mke wa mwisho Mtume alimuoa katika wake zake wote. Maimuna ndo mke wake wa mwisho Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha. Maimuna na Abdullah ibn Abbas mamake, they are sisters. Kwa hivyo katika wake zake Mtume wote alikuwa akipenda kulala nyumba ya Maimuna kwa sababu Maimuna si ajnabi kwake, ni anti yake, ni hawarari yake, ni mamake mdogo. Asa asema nilikuwa nikitaka kuona Rasul anavyoswali swala za usiku, ikawa akizunguka akizunguka usiku, ikifika zama, ikifika usiku wa mama Maimuna, nilikuwa nikienda kulala ili nione Rasul. Mchana mimi namuona, lakini usiku sione ibada yake. Asema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema annahu bata laylatan inda Maimuna umm al-mu'minin wa hiya khalatu, alienda kulala nyumba ya umm al-mu'minin Maimuna, na Maimuna alikuwa ni mamake mdogo, his auntie, his hawaria. Kisha asema nikalala, kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuja nikaona vile alivyoingia, akazungumza na mke wake kidogo. Baada ya kuzungumza na mke wake, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwongozo, hazungumzi na mtu baada ya isha. Akiswali isha yuenda nyumba yake, nyumbani kwake, hapo yampatia muda mke wake azungumza muda mchache. Akishamaliza kuzungumza na mke wake, kisha alikuwa akilala moja kwa moja sallallahu alaihi wasallam. Kisha sema baada alipofika nusu ya usiku umepita, Rasul akainuka kuswali, na aliposwali, jambo la kwanza nilimuona alipanguza masaha naumu, masaha asema masaha naumu an wajhi, akakuwa ni mwenye kupanguza uso kutoa usingizi, na tulieleza namna alivyokuwa akifanya hivyo. Kisha akasema fakana yaqra'u au khawatimi surat al-Imran. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kusoma mwisho wa aya za suratu Al-Imran. Lahid, alipolala alisoma mwisho wa suratul Baqara, alipoamka alisoma aya 10 za mwisho za suratu Al-Imran. Aya 10 za mwisho ni gani? Kuanzia aya 190 mpaka aya 200, inna fi khalqi samawati wal ard, mpaka mwisho wa aya ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Hasa hizi aya, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoamka, alipokuwa akisoma aya hizi, kulikuwa na hikma gani?
Hikma iliyoko, ulama wanasema ni kwamba siri ni kwamba aya hizi zimeleta faida kadhaa. Imeleta tafakur, kufikiria maumbile ya Mwenyezi Mungu. Imeleta dhikri ya Mwenyezi Mungu. Imekusanya pamoja na dua na dua kukubaliwa. Hasa hizi siri nne zimepatikana katika aya hizi 10 za mwisho za suratu Al-Imran. Ama Mwenyezi Mungu, ama mtu kufikiria ni kwamba the moment mtu amelala, hakuna kiungo bora katika mwili wake kama moyo wake. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla hajamsha mwili, alipokuwa akipanguza uso usingizi utoke, alivyokuwa akifanya na tulieleza, ima afanya hivi ama yuafanya hivi, akipanguza uso. Sasa baada hapo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma aya hizi, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Katika hiyo aya kuna siri, yani mtu yaweza kufikiria, na katika mwili hakuna kiungo bora kama moyo wako. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamsha moyo wake kabla hajaamsha mwili, na hii ndo siri iliyoko. Bimaana uamsha moyo wako wakuwa ni mwenye kukumbuka kwa hakika, inna fi khalqi samawati wal ard, kwa hakika katika kuumba mbingu na ardhi, la ayatin, ni aya adhimu na tukufu, liulil albab, kwa wale ambao wana akili. Hasa ulama wakasema katika siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma aya hiyo, kana sallallahu liannaha tuqidhu alqalb qabla an tuqidha aljasad, kwa sababu aya hizi zinaamsha moyo wako kabla hujaamsha mwili wako. Ndio maana kitu cha kwanza Mtume alikuwa akifanya moyo uamke, alikuwa akisoma aya hii. Kwa nini? Kwa sababu katika kuelekeza moyo katika kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumadhimisha Mwenyezi Mungu na kujua utukufu na ukubwa wake, itakufanya uwe ni mwenye kumwogopa na kumpenda Mwenyezi Mungu. Walillahi almathalul a'la. Leo ukisikia gorofa 100 imejengwa, ama hapa Nairobi tunataka kujenga gorofa nyumba 60 story building hapa hivi, nasikia Wachina wataka kujenga. Hasa mtu atakuwa ni mwenye kupendezwa 60 stories, nahika an hadha, wakuwa ni mwenye kushangazwa na gorofa 60. Fakaifa mbingu na ardhi, fakaifa jua ambaye kila siku yatoka mashariki yaanguka magharibi, haijachelewa hata nusu saa siku moja, on time. Fakaifa mbingu ambayo hii yoona mnaona hakuna siku moja mtaona ina crack imepasuka. Fakaifa sakafu ambayo hakuna kitu inazuia, inasimama peke yake. Fakaifa al-ardh ambayo ilikuwa imekufa, kisha mara unaona kwamba ardhi iliyokuwa imekauka ikipata maji tu waona kwamba imepata uhai. Hasa hizi ni aya kuonesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu, na pindi unapoona utendakazi wa Mwenyezi Mungu unakuwa ni mwenye kumwona Mwenyezi Mungu ni mkubwa katika moyo wako. Kwa nini hizi gorofa amepewa Wachina kujenga? Kwa sababu Wachina wajulikana namna wanavyojenga. Fakaifa Allah jalla fi ula walillahi almathalu al'a. Ulama wakasema katika siri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akipata khairi kupitia aya hizi ni kwamba anaposoma aya hizi inakuwa ni yenye kufanya moyo wake uamke kabla mwili haujaamka. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Faida ya pili, ulama wakasema kwa nini Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla hajainuka kutoka kitanda, kabla hajapiga mswaki, kabla hajatawadha, akipanguza uso akisoma aya hii ni kwamba alikuwa yuataka mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale ambao wanaomtaja Mwenyezi Mungu ili hali wamesimama, ili hali wamekaa, wa ala junubihim, ili hali wako katika ubavuni mwao, wamelala katika jamb, wamelala ubavuni mwao. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu ikiwa amesimama, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu ikiwa amekaa. Na in this situation Ar-Rasul alitaka amtaje Mwenyezi Mungu ili hali amefanya nini? Amelala, ili aweze kuitekeleza aya hii. Ulama wakasema katika faida ya kusoma aya hii unakuwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya tatu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwenye kusoma aya hizi ni kwa sababu katika aya hii pia kuna dua, kuna dua.
Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi an aminu birabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Fastajaba lahum, Mwenyezi Mungu akaitikia dua zao. Ulama wakasema katika siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma aya hizi ni kwa sababu kuna dua ambazo Rasul alitaka kuomba, na dua unaposoma baada ya kuamka Mwenyezi Mungu hukubali. Siri ya mwisho ambayo ulama wametaja kwa sababu ya wakati ni au mbili za mwisho ni kukumbuka akhira, kwa sababu unapokumbuka akhira, kama vile unavyoamka kutoka usingizi, basi hivyo hivyo ndio utaamka kutoka kaburini. Inna alladhi ahyaha la muhyil mauta, yule ambaye aliyekupatia uhai basi atakupatia uhai baada ya kufa. Ndio maana wakumbuka siku ya Kiyama. Ulama wanasema katika siri ya hizi aya ni kupata kukumbuka siku ya Kiyama. Faida ya mwisho ya mtu kusoma aya hizi za mwisho za Suratu Ali Imran ni mtu kujiandaa na qiyamul layl, kwa sababu unapoamka kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu husimami kwa mwili peke yake, muhimu ni moyo pia ifanya nini? Isimame. Hasa aya hizi zinakuandaa kabla hujakuwa ni mwenye kusimama kwa swala za usiku, basi wewe utakuwa tayari ushajenga imani yako, ushamtaja Mwenyezi Mungu, ushazingatia maumbile ya Mwenyezi Mungu, ushajua ukubwa wa Mwenyezi Mungu, ushajua dua ya kuomba na ushajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kupokea kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya hii. Kisha aya hizi za mwisho zaishia ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sasa katika hizi aya mtu akiamka anajua ili mimi kufanikiwa siku hii ya leo vitu vitatu lazima ipatikane: iman na sabr na taqwa. Hakuna mtu katika maisha yake ambaye atakayekuwa na haya mambo matatu kisha afeli. Haiwezekani, haiwezekani kabisa, haiwezekani. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, al-iman, isbiru wasabiru warabitu, kuweni na subra, wattaqullaha, wattaqullah. Haya matatu yakipatikana, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Hasa mtu akija akisema ya imam au sheikh, mi mambo yangu sifanikiwi, mimi nitamuuliza uko na iman, umekuwa na subra na umekuwa na takwa? Kwa sababu Allah ameahidi haya matatu haipatikani katika maisha ya mwanadamu kisha haifeli. Impossible, impossible. Ya ayyuhalladhina amanu al-iman isbiru wasabiru warabitu wattaqullah. Sasa tauliza, je, umekuja na iman? Je, umekuwa na subra? Je, umekuwa na takwa? Kwa sababu baada hizi tatu the next inayokuja ni success. Hasa mtu akiamka asubuhi wasoma aya hizi kama alivyosoma Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mmoja uliza Rasul alifanikiwa? Rasul alifanikiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Rasul alifanikiwa katika kila hatua yake kwa sababu alikuwa na iman, alikuwa na subra na alikuwa na taqwa. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.